Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu hapa tunaambiwa kwamba UN imelaani kabisa mashambulizi dhidi ya ujumbe wake pale Lebanoni. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani mashambulizi ya wiki za hivi karibuni dhidi ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni ambao unafahamika kwa kifupi UNIFIL. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani mashambulizi ya wiki za hivi karibuni dhidi ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni. Katika taarifa ambayo imetolewa siku ya leo na Baraza la Usalama, limezitolea mwito pande zote kuheshimu ulinzi wa usalama wa maafisa wa kikosi hicho katika maeneo yake. Taarifa hiyo imeongezwa kwa kusema kuwa walinda amani hawapaswi kulengwa katika mashambulizi ya aina yoyote, ikitaja hasa katika mashambulizi ya Oktoba 29 na Novemba 7 na 8. Hivi karibuni ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni ulituhumu jeshi la Israeli kuwa lilifanya uharibifu wa kudhamiria kabisa wa mali pamoja na miundombinu yake. Na huko huko Mashariki ya Kati pale Irani tunaambiwa kwamba mwanaharakati amejiua akipinga utawala wa Irani. Mwanaharakati mashuhuri wa haki za kibinadamu wa Irani amejiua akipinga kile ambacho amekiita ni udikteta kwa viongozi wakuu wa Irani. Katika chapisho katika mtandao wa kijamii, jamaa huyo Sanjari alisema kwamba atajiua ikiwa wafungwa wanne wa kisiasa hawataachiliwa ifikapo majira ya saa 1 saa za nyumbani. Kifo chake kimethibitishwa saa chache tu baada ya mwanaharakati mwenzake kusema hayo. Katika taarifa katika chapisho wanasema kifo chake kimesema kwamba anatamani kwamba siku moja Wairani wataamka na kushinda utumwa. Sanjari alikuwa ni mkosoaji mkubwa wa viongozi wa Irani na hakuna mtu ambaye anapaswa kufungwa kwa kutoa maoni yake, alisema katika taarifa yake. Maandamano ni haki ya kila raia wa Irani, siku ya Jumatano asubuhi alikuwa ameandika, ikiwa ni Fementi Sepetari, Shahmati pamoja na Tumaki Suleimani pamoja na Ashman Lehzana, kama hawataachiliwa kutoka katika gereza ifikapo majira saa 1, basi nitakatisha maisha yangu kwa kupinga udikteta. Wote wanne walikamatwa kwa kuunga mkono na kuhusika katika wimbi la maandamano ambayo hayajawahi kushuhudiwa kufuatia kifo cha Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 aliyefariki mwaka wa 2022 baada ya kukamatwa na polisi wa maadili wa Irani. Sanjari alikamatwa mara kwa mara na kufungwa kwa harakati zake za kisiasa kati ya mwaka 1999 na 2007. Aliondoka Irani mwaka 2007 na kupata hifadhi nchini Norway kabla ya kujiunga na shirika la utangazaji la Sauti ya Amerika ya Kiajemi huko Washington DC. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba Ufaransa imesema kwamba inaimarisha ulinzi mechi ya Israeli baada ya vurugu za Amsterdam. Maelfu ya polisi ambao wametumwa katika jiji la Paris kuhakikisha usalama wa mchezo wa kimataifa wa Ufaransa pamoja na Israeli siku leo, wiki moja tu baada ya ghasia katika jiji la Amsterdam ambapo mashabiki wa Maccabi pamoja na Tel Aviv walishambuliwa. Mkuu wa polisi wa Paris amesema kuwa maafisa takriban 4,000 watakuwa katika doria, 2,500 katika sare za kiraia na katika vitongoji vya kaskazini mwa Paris. Aidha, karibu walinzi wa usalama binafsi watakuwa na zamu katika uwanja huo, na kitengo cha polisi cha wasomi wa kupambana na ugaidi anakuambia kitalinda kikosi cha Israeli ambacho kimetembea. Ni mechi yenye hatari kubwa kutokana na mambo ya kisiasa ya kijiografia. Hatutaruhusu jaribio lolote la kuvuruga utulivu. Mechi ya UEFA Nations League inachunguzwa vikali kufuatia vurugu baada ya mechi Alhamisi iliyopita kati ya Ajax pamoja na Tel Aviv katika nchi ya Uholanzi. Uwanja huo ambao unaweza kubeba mashabiki takriban 80,000 utajaa robo pekee. Wanasema kufuatia ushauri wa serikali ya Israeli, wanasema si zaidi ya mashabiki 100 ama zaidi wa Israeli wanatarajiwa kusafiri hadi Paris, ingawa mashabiki wengine wa Israeli wanaweza kuhudhuria mchezo huo. Wanasiasa kote Ulaya wameshutumu kurejea kwa chuki baada ya mashabiki wa Israeli kufukuzwa katika mitaa ya Amsterdam. Mashabiki wa Maccabi wenyewe wamehusika katika kuharibu au uharibifu wa bendera za Palestina na kushambulia teksi na kuimba nyimbo za kupinga Waarabu kulingana na mamlaka ya jiji. Kisha walilengwa na vikundi vidogo vya waasi. Kwa miguu na kwa pikipiki ama gari, jiji lilisema katika ripoti yenye kurasa 12. Ghasia kati ya Israeli pamoja na majirani zake katika Mashariki ya Kati zinaweza kuenea hadi katika bara la Ulaya. Ufaransa, Ubelgiji pamoja na Uholanzi kote zina idadi kubwa ya Waislamu wenye asili ya Afrika Kaskazini pamoja na wanaoishi kando kando ya Wayahudi wachache sana ambao kimsingi wanajitambulisha sana kama ni Waisraeli. Na kule nchini Ufilipino tunaambiwa kwamba nchi hiyo kushirikiana na ICC katika waranti ya Duterte. Serikali ya Ufilipino imesema kwamba vyombo vyote vya kiusalama havitosita kutoa ushirikiano ikiwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC itataka kukamatwa kwa rais wa zamani. Wanasema serikali ya Ufilipino imesema vyombo vyake vya kiusalama havitosita kutoa ushirikiano ikiwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC itataka kukamatwa kwa rais wa zamani Rodrigo. Hayo ni kufuatia uchunguzi ambao unaendelea juu ya vifo ambavyo vilitokea wakati wa kampeni ya rais huyo dhidi ya wauza mihadarati wakati alipokuwa madarakani. Mahakama ya ICC imekuwa ikichunguza mauaji ambayo yameenea wakati rais huyo alipokuwa meya katika jiji la kusini katika nchi hiyo na baadaye kama rais kutoka mwaka wa 2016 mpaka mwaka wa 2020. Wakati wa kikao cha bunge siku ya Jumatano kuhusu kampeni ya rais huyo, alisema hana hofu na ICC na kuitaka iharakishe katika uchunguzi wake. Mashirika ya haki za kibinadamu yanakadiria kwamba zaidi ya watu takriban 20,000 waliuawa wakati wa kampeni hiyo ambayo iliidhinishwa na rais huyo. Na mpenzi mtazamaji, pale Sudani tunaambiwa kwamba Sudani imeongeza muda wa kufungua kivuko cha Andre. Wanasema mamlaka ya Sudani imeendeleza muda wa kufungua kivuko muhimu cha usambazaji wa misaada ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa kwa miezi mitatu zaidi. Mamlaka nchini Sudani wanasema kwamba kivuko cha Andre kinachounganisha nchi jirani pamoja na Chadi na jimbo la Darfur kilifunguliwa kwa mara ya kwanza katikati ya mwezi wa Agosti. Sudani imekumbwa na mzozo mbaya tangu Aprili mwaka wa jana kati ya jeshi ambalo linaongozwa na Abdel Fattah pamoja na kundi la wanamgambo la RSF chini ya mshirika wake wa zamani Mohamed Daglo. Mapigano yamepamba moto katika wiki za hivi karibuni katika mzozo ambao tayari umesababisha maelfu ya watu kuuawa na zaidi ya mamilioni kukimbia makazi yao. Katika kikao katika Baraza la Usalama na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa Sudani, wanasema Idris Mohamed amelishutumu kundi la RSF kwa kusafirisha silaha pamoja na zana za kivita kupitia katika kivuko hicho cha Andre.